الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وإمامنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, nawahusia na kuwahusia tena na tena kumwogopa Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo lenye thamani katika dunia yao na akhira yao kuliko jambo la kumwogopa Allah. Na huu ni wasiyatul awwalina wal akhirin, wasia ghali ambao hawakuacha wa mwanzo kuhusiana wasia huu. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi wa mwisho nasi pia kushikamana na wasia wa kuhusiana sisi kwa sisi na wasia huu. Ndugu Waislamu, katika hutuba yetu iliyopita tulizungumzia alladhina immakkannahum fil ardi aqamu ssalah wa atawu zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Tukasema yeyote Mwenyezi Mungu aliyempa nafasi akampa cheo fulani, akampa ukubwa fulani, ukubwa wa pahala popote, hata kama ni watu wawili anawaongoza, hii iwe desturi yake. Simamishe sala, kataze mabaya, aamrishe mema, awaambie watu faida na amri ya kutoa zaka, na awasisitize. Aqamu sala wa atau zaka, amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar. Uongozi wake huo alioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa uongozi naira, very bright katika maisha yake na maisha ya anaowaongoza, kwa sababu silatun baina al-abdi wa rabbihi hiya silatun qawiyatun mubarakatun watida, mafungamano ambayo yataweza kuwa in touch mtu na Mola wake, communication kati yako na Mola wako subhanahu wa ta'ala ni mawasiliano yaliyobarikiwa, na ndiyo yanayoleta uhai na ndiyo yanayokufanya wewe ukawa hai, uhai wa kiroho. Ikhwata al-iman, leo tutaondokea katika maneno machache mafupi, na khutba yetu itakuwa fupi biidhnillah. Maneno haya ni mafunzo ya hali ya juu, ni mafunzo aliyoyasema mama yetu, ni maneno aliyoyasema Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Yasikilize vizuri, ewe mama wa Kiislamu, ewe baba, ewe mlezi, ewe kiongozi unaotaka kutengeza mujtamaa, unaotaka kutengeza jamii, unaitaka kutengeza nyumba, unaitaka kutengeza taasisi, unaitaka kutengeza watu. Ya abni rijala wa ghairi ya ibni alqura wa shattana baina quran wa rijal. Hakuna kazi kubwa kama kazi ya kujenga watu. Mwenzangu anajenga nyumba, mwenzangu anajenga daraja, mwenzangu anajenga maghorofa, yule anajenga mitaa, yule anajenga miji, yabni alqura, lakini mimi najenga watu.
Anasema washattan thumma shattan bu'da almashriqain, tofauti kubwa sana kati ya kujenga nyumba na kumjenga mtu. Kuwajenga watu kuna kazi kubwa, hususan watu ni tabai na akhlaq mbalimbali. Mtume mwenyewe aliangalia akaiona tabu hii, akaiona adabu hii, akaiona akhlaqi hii, akaona desturi hii ambayo imo ndani ya kila mmoja miongoni mwa watu. Pale alipokuwa akifanya jambo, wanatokezea watu wanamwambia kuwa mwadilifu, wanamwambia wallahi hukufanya uadilifu, wanamkamata, wanamvuta, wanamvuta katika nguo alizovaa mpaka wanaacha alama katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad. Hao ni watu waliokuwa wanaongozwa au wako mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Ni kazi kubwa sana. Lakini Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, mata qalat hadhihi alkalimat, lini aliyasema maneno haya ninayotaka kuwaambieni ndugu zangu, ambayo nataka iwe dira ya kila kiongozi, kila baba, kila mlezi, kila mtu mkubwa yeyote aliyepata nafasi. Mata qalaha, mata qalatha, maneno haya aliyasema lini Bwana Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha? Pale Mtume aliposhuka kutoka katika Jabal Hira, Jabal Nur, ambapo alikuwa amepatwa na hofu baada ya Jibril kuja kumbana, mpaka mwenyewe Mtume anasema hatta asabani aljahd, ikambana kweli kweli hali ile aliyofanyiwa na Jibril, mpaka Mtume akachoka, akawa anaishiwa na nguvu. Amekuwa ni mtu mwenye kupata tabu kubwa katika kibano kile, akatoka pale akiwa na hofu. Bibi Khadija akamwona katika hali hiyo, huku anasema maneno, Mtume anasema zammiluni, zammiluni, dathiruni, dathiruni, nifunikeni, nifunikeni. Maneno haya yalikuwa yanaonyesha kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatwa na hofu. Nifunike, nifunike, nifunikeni, nifunikeni, sijapata kuona jambo lililonipata. Hapa ndipo aliposema maneno wewe Khadija. Akaona nini anafikiria Mtume, nini anahisi mumewe. Anahisi kwamba Mola wake anataka kumtia adabu, anahisi kwamba Mola wake anataka kumwacha, anahisi kwamba kuna kosa amelifanya anataka kurudiwa. Kuna nini? Kwa nini ana hofu? Anaingia hapa anasema nifunikeni, nifunikeni. Kuna jambo gani analoliogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sikiliza maneno hayo ya kumtia moyo, nataka kumuondosha katika hali yoyote ile isiyokuwa ya kawaida anayoifikiria, labda kama ataifikiria. Akamwambia kalla, haiwezekani, hapana, usihofu. Wallahi, tena Bi Khadija aliapa, wallahi naapa, la yukhzika Allahu abadan, la yukhzika, hakuna khizaya, hakuna maangamivu, hakuna mateso, hakuna fedheha itakayokupata. Mwenyezi Mungu hakufedheheshi kabisa. Alijuaje Bibi Khadija kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatofedheheshwa na Allah? Hamtii adabu, hamuingizi katika mateso. Haya yote anayoyapata si kwa sababu ya fedheha inayotaka kumpata. Kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, na apa kwa Allah, Mwenyezi Mungu hatokufedhehesha kamwe, tena si leo wala kesho wala baadaye. Wewe upo katika salama, Allah hakufedheheshi. Kwa nini wewe Mama Khadija unasema maneno haya? Akaanza kutoa dalili kwa nini Allah hamfedheheshi Mtume. Anasema innaka latasduqul hadith. Kwanza wewe Muhammad, ulimi wako unasema kweli kila wakati, na msema kweli hafedheheshwi. Wewe ni mkweli katika mazungumzo yako. Tasduqu alhaditha, unanena kweli. Kisha akahesabu la pili, watukri dhaif, alafu wewe Muhammad una desturi na tabia ya kumpokea na kumkirimu mgeni. Na sio hapo tu, watahmilu lkal, na wewe Muhammad una tabia ya kubeba uzito wa mtu, yani kuwafariji watu wanaokuja na shida zao. Wewe ni mwepesi wa kusibul mahdum, na wewe Muhammad ni mtu wa watu mafukara ambao wapo, kila anayekuja anaondoka na kile alichokitarajia, kilichokosekana kitapatikana. Hizi ni tabia nazihesabu Bi Khadija: tasduqul hadith, tuqri dhaif, tahmilu lkal, taksibu lmadum wa tuinu ala nawaib lhaq. Na kazi yako daiman ni kwenda kwa ajili ya kusaidia katika matukio mbalimbali ya mambo ya haki. Wewe ni msaidizi kila pahali ambapo panahitajika Muhammad awepo, atakuwepo. Ni muin, ni msaidizi mkubwa wa hali. Sasa mambo haya Bibi Khadija anasema mambo haya iweje, alafu mtu aina hii akafedheheshwe na Allah? Ulama wanapoyahesabu maneno aliyoyasema Bi Khadija huwa wanaisema ile hadithi ya Bwana Mtume katika aliyosimulia Imamu Tabrani kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sanai'ul ma'ruf taqi masari'a as-su. Sanai'ul ma'ruf taqi masari'a as-su, yani matendo ya mema. Sanai'ul ma'ruf, yani sun'ul ma'ruf, mtu kufanya mazuri mazuri, mema mema, nzuri nzuri, amali zako zikawa tabia nzuri nzuri ulizokuwa nazo. Haya matokeo yake nini? Sema taki ni kinga, ni ngao ya masari asu, ya vifo vibaya au ya matatizo. Kwa maana kwamba mtu yoyote mwenye kufanya mazuri mazuri hatokufa kifo kibaya, hatofedheheka. Mtu yoyote mwenye kuyafanya mazuri ni ngao, ni kinga. Na mazuri ni yepi? Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atau az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Mazuri ni yepi? Kullu ma'rufin sadaqa. Katika hadithi Bwana Mtume anasema hakuna kitu kikubwa kama sadaka, na anasema wasadaqatu tudfi'u ghadaba ar-rabb, na kawaida ya sadaka inazima hasira za Allah. Lakini pia sadaka Mtume ametuhusia akasema, dawu mardhakum bisadaqa, yani wagonjwa wenu watibuni kwa sadaka. Mtu kama ana mgonjwa nyumbani kwake haponi, anaona amemaliza hospitali na madaktari, hebu atoe sadaka kwa nia ya kutakarab kwa Allah na Mwenyezi Mungu amponye mgonjwa wake. Mtume anasema dawu mardhakum bisadaqa, sadaka inafanya mambo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza habari ya sadaka akataka kutuhakikishia kwamba sadaka sio pesa peke yake, zile amali na matendo mema mazuri mazuri yale pia ni sadaka. Akasema kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka. Kwa hiyo wewe ukitoa sadaka umetoa sadaka. Kama huna sema maneno mazuri, walkalimatu tayyiba sadaqa, hata neno zuri ni sadaka. Kama huna neno la kusema, Mtume alisema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, hata ukitabasamu mbele ya ndugu yako umetoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni vitu vizuri vizuri vingi, ukikusanya mengi mema katika mambo ya maaruf, ndio unaambiwa sanai'ul ma'rufi taqi masari'a su. Utendaji wa mazuri mazuri mengi ni kinga ya vifo vibaya au mwisho mbaya. Ndio maana Bibi Khadija akastambit. Alimjuaje Mtume? Anamjua Mtume, alikuwa anafanya kazi ya Bibi Khadija. Na ukitaka kumjua mtu afanye kazi kwako, iwe wewe ni mfanyakazi wako yule au mtumishi wako au unasafiri naye pamoja au unafanya naye biashara, utamjua. Umar ibn Khattab alikuwa akimuuliza mtu ambaye amekuja kwa ushahidi kwamba huyu ni mwenzangu namjua, alikuwa anamuuliza vipi unamjua? Anta jaru alladhi ya'rifu madkhalahu wa makhraja, wewe ni jirani yake ambaye anajua anavyoingia na anavyotoka. Hal sahibtahu fi safar, Ushawahi kusafiri naye? Hal amaltahu fil bai'i washira, umefanya naye biashara? Kwa sababu hizi ni ngazi za kumjua mtu. Mtu hawezi akaendelea kuficha makucha yake kwa muda mrefu. Anaweza kuact kwamba yeye ni mtu fulani, baadaye atajisahau tu, hususan yanapotokea mambo ya tajriba. Ukimkasirisha kidogo, ukimpeleka asivyotaka kidogo, ile true color yake inaanza kutokezea. Ndio maana ukitaka kujua tabia ya mtu wakati wa hasira, wakati wa kukosana. Ndio maana Shakespeare alisema bora tukosane mara nyingine ili tujue hali halisi ya tabia ya mtu ikoje. Kwa hiyo hata kukosana ni faida. Mara nyingine kuna kufichulia kukosana na mtu hakika ya mtu namna alivyo, kwa sababu wengi tuna act, wengi tunajifanya tabia zetu ni zile, lakini baada ya muda unaona. Ndio maana mtu akija kuposa mwanao unamwona malaika, na akija pale anataka kukuonyesha kwamba yeye kama kuna watoto atawabeba, aonyeshe kwamba anapenda watoto, kumbe hata huyo anampenda. Hiyo mapenzi yana expire date. Lakini baada ya muda utaona kesi nyingi zinakuja kwamba mwanangu anapigwa, mwanangu anapewa maneno machafu machafu, mwanangu hivi, sikuamini, sikutarajia hili kutoka kwa huyu, alivyokuja kuposa ilikuwa mtu kwa sababu pale alificha zile tabia zake. Lakini huwezi kustrike katika jambo hilo kwa muda mwezi, miezi miwili, tadhharu haqiqatu akhlaqik. Na ndio maana Bibi Khadija alimjua Mtume kwa sababu alikuwa akimtuma kwenda Syria, karudi Maka. Katika rihla tashitai wa saif, Makuraishi walikuwa wakisafiri, Mtume alikuwa anasafiri kwa ajili ya mali ya Bibi Khadija, na hilo lilimfanya Bibi Khadija kumtambua sana Bwana Mtume, tabia zake ni zipi katika mali. Na mtu katika mali hasa ndipo utakapoona ukweli wake na uongo wake. Mitihani mingi ambayo tunafeli ni katika pesa, katika pesa na wanawake, hapo ndo tunafeli wengi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao mitihani ikiwapata wanafaulu katika mitihani yao. Sanaiul ma'ruf taqi masari'a su. Sadaka kwa wingi, ndugu zangu, zitafanya hali yetu iwe nzuri katika maisha. Tufanye mema, yatafanya mwisho wetu utakuwa mzuri. Kila ambacho Mungu amekuruzuku cha kuweza kufanya, kifanye ili upate faraja na faida ya kuwa na bright future, mustakbali wako kuwa mzuri, kwa sababu hicho ndicho kinachotarajiwa. Bibi Khadija alimwambia Mtume, Allahu la yukhzika abadan, hakufedheheshi Mwenyezi Mungu, sababu mimi nakujua wewe. Nakujuaje? Unasema kweli. Nakujuaje? Wageni unawapokea vizuri na unawakirimu, ni mkarimu wewe. Nakujuaje? Unabeba matatizo ya watu. Nakujuaje? Wewe unawasaidia waliokuwa wanahitaji. Hivi ninavyokujua, binadamu anavyokuwa hivyo, la yukhzihi Llahu abada. Ukisoma historia wanasema Bibi Khadija aliishi na Mtume kwa muda wa miaka 25, robo karne. Anasema lam turaji'uhu fil qawli abadan, haikuwahi kutokea Bibi Khadija kurudisha kauli, kurudisha yani ile nipe nikupe kama tunavyofanyiwa na wake zetu, haikuwahi kutokea katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad, kwamba Mtume kasema hivi na yeye kajibu hivi. Hata yale mambo yanayotokea kati ya mke na mumewe nyumbani, katika nyumba ya Bi Khadija na Bwana Mtume haikuwahi kutokea. Ilikuwa ni nyumba tulivu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Jibril alivyokuja akamwambia Mtume, inna Allaha yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakupa salamu, anakuambia hivi, bashir Khadijata bibaitin fil janna, baitun min qasab la nasab wala sakhab. Mpe Khadija naye salamu, mwambie Mwenyezi Mungu anampa habari njema Khadija, anamwambia hivi, amemwekea kule peponi nyumba kasri. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme tu amemwekea Khadija mto, amemwekea bustani?
Amemwekea matunda fulani, amemwekea kikataja hasa alichomwekea. Anasema bashir Khadijata bibaitin fil janna, mpe habari njema Khadija kwamba kuna nyumba amewekewa na Allah ipo peponi. Nyumba gani? Sema baitun min qasab, nyumba ya lulu. Qasab ni lulu mujawaf, la sahab wala nasab. Sifa ya hiyo nyumba vitu viwili hakuna, yani kero wala fujo, tabu wala kelele hakuna nyumbani kwa Khadija huko waliowekewa na Allah. Shurahul hadithi kasema Mwenyezi Mungu amemwekea nyumba kwa sababu Bi Khadija alitengeneza nyumba ikawa nyumba kati yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa tulivu. Ndugu yangu Muislamu, niamini, hapa duniani nyumba yako ndio pepo yako ya dunia. Ukishakuwa unaona hupati faraja nyumbani, umehasirika, wewe uko katika msiba. Ukiona nyumba yako ni moto, na nyumba za Waislamu ziko hivyo, ana khiari aende maskani ataburudika, au aende nyumbani kwa rafiki yake ataburudika, kuliko kukaa katika nyumba hii. Asbaha jahiman la yutaq. Sababu akiingia tu mkewe yupo pale kama khazinu nar, yule malaika wa motoni. Kwanza hacheki abadan, wala hana neno zuri. Haijarekodiwa katika maisha yao na historia kwamba mkewe kasema neno zuri kwa mume. Kila siku lawama, kila siku talabata, anahitaji tu, kila siku, kila siku, kila siku. Nyumba ile imekuwa ni nyumba ya tabu. Lakini Bibi Khadija alipotengeza nyumba nzuri, Allah akambashiria akamwambia, bashir Khadija bi baitin fil janna, baitun min qasab la nasab wala ta'ab. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمّا، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مني، اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعم يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله.